Na kijana wangu tu.
Huyo mtoto wako, huyo kijana wako yeye. Si mnaishi naye hapa hapo umesema?
Nyumbani huko ni kakibanda tunalala huko.
Ah.
Mimi hapo hapo sebuleni.
Yeah, yani chumba kina mazingira duni ambayo haifai binadamu eti alale hapa.
Na mazingira sebuleni hapo hapo.
Kwa hiyo huku ni mifugo.
Huko ni mifugo. Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Protasi Basilio Kitoa. Mimi ni Mfipa kutoka Sumbawanga. Nina miaka 55. Yaani mwaka huu ukiisha utakuwa mwaka 55. Kwa hiyo tangu kuzaliwa kwangu nizaliwa leo leo, kesho kesho mama akawa amefariki. Nimelelewa na walezi tofauti. Moja kwa moja nipeleka watoto kwenye kituo cha watoto yatima. Ndiko nimelelewa Kilangala Mission kwa wazungu Sumbawanga pale. Baada ya hapo masomo yangu nilivyosoma, basi nikajifunza mambo mengine kama cherehani, fundi cherehani na vile vile na kazi za mikono kama kushona msengere, nilifundishwa tu. Kwa hiyo nilichosomea ni fundi cherehani na mambo mengine VETA kule. Kwa hiyo mwaka 2013 ndo nimeingia Mpanda hii. Wakati maisha yamekuwa magumu kule, dadangu aliniita kuja hapa Mpanda aje anisaidie katika maisha. Na kipindi nilipoingia nikawa nimefiwa na shemeji yangu ambaye ni mke wa dada yangu aliyeniita, nikaja hapa Mpanda. Kwa hiyo tulivyozika vile, basi tukabaki na dada yangu. Ameishi mwaka mmoja, mwaka wa pili akawa amesha fariki naye. Kipindi hicho hicho walimpiga kampani, nikajenga nyumba pale karibu na makaburi ya Waarabu. Nimeishi karibuni miaka 3. Mwaka wa 4 nimefukuzwa na Waarabu pale uwanjani, maana wakasema huu uwanja ni wa makaburi ya kuzikia wafu. Kwa maana ingawa nimetoka pale sikulipiwa chochote kile, nijaribu kuomba msaada wanisaidie, hakuna kilichofanyika. Ndo watoto wangu wa dada yangu wasema, mjomba, kwanza kaa hapa nyumbani petu hapa, usiwe unatangatanga kwa sababu kijana wako anasoma shule. Huyu kijana tangu nimeoa, kijana naye mmoja anayesoma amefika sekondari form 2 sasa hivi. Kwa jina naitwa Griva Protas Kitoa. Ndiyo, baada ya hapo maisha yanaendelea we. Baadaye katika mwaka huu 2025 mwezi wa 3 nilikuwa naumwa, nimelazwa hospitali. Wezi walikuja hapa wakawa wamevunja ule mnyororo nani kufuli, wakainua baskeli. Nilikuwa natembea mwenyewe tu ya mnyororo vizuri tu, lakini wakawa wameshaiba, ikabaki hivi hivi,
Baskeli ambayo ni imara kuzidi hiyo.
ambayo ni imara kuliko hii. Aka ninaazima tu kwa wenzangu, walemavu wenzangu ndo wananiazima. Kwa kufikia sasa hivi hali yangu ni tete.
Sasa na kuhusu mtoto wako labda ulimpataje? Kwa sababu kwa hali yako na wanawake wa sasa hivi tunavyowajua.
Kuhusu mtoto wangu huyu, mimi kipindi ambapo masomo yangu nimetoka shuleni ndio nilioa mwanamke Mzambia, ndio nilikuwa naye mwaka 96. Wakati huo huo tumeendelea kukaa vizuri. Mtoto akaja kuzaliwa wa kiume, basi kamuingiza shuleni. Katika kuhangaika nikitembea madukani napata kama msaada vile vile. Kwa hiyo kanasaidia kulea ile familia na familia ya watoto watatu. Kwa hiyo
Na wote ulizana na huyo huyo
wote ni zana huyo huyo mama
ambaye yeye sio mlemavu, yeye ni mzima.
ambaye ni sio mlemavu, ni mzima tu. Kwa hiyo nilivyokuja hapa Mpanda walinivurugia nyumba wanaume wa umu ambaye ni jina lake ni anaitwa Levo, anakaa Airtel. Kwa hiyo akapenda yule mwanamke, akamuona vile, kwa nini mlemavu anaweza kukaa na mwanamke mzuri namna hii? Ni mweupe alafu mwembamba kama mwili safi, hana litumbo kama wanawake wengine. Huyo kwa sababu nilimtoa wapi? Ng'ambo nje ya Tanzania hii, Zambia. Kwa hiyo amekuja hapa wakamrubuni, wakawa wamemchukua.
I see.
Nilipitia vyombo vya sheria, lakini vyombo vya sheria vinikabidhi familia, ile familia. Alitaka kuchukua watoto, mahakama iligoma, akasema kwamba utawazebensha watashindwa kusoma. Kwa maana hiyo bwana, matatizo yamenilemea mengi sana, na hivyo bila kutembea mpaka nipate chochote kile, ndio nimnunulie mauniform, ni karo za shule nini, ijapokuwa siku hizi karo zilishapungua. Karo za shule ni labda nimnunulia tu vya mavazi na mambo mengine. Basi kwa hiyo nafikiri bado napambana na mkasa huo, na tangu wanibie baskeli usafiri hamna, nilishakaa hivi hivi. Nikisha rudi nyumbani nakaa na kutambaa tu. Siku zingine kwa vile nasoma shule hamna hata mtu wa kunisaidia nipeleke madukani nikaombe msaada tena. Kwa hiyo hali ni tete. Kwa hiyo ningeomba kwa Watanzania watakaonisikia kilio changu waniwezeshe angalau kwa kuniolea huruma, wanichangie chochote kile, wenyewe tu wataguswa na Roho Mtakatifu waone la kufanya ni lipi.
Na viongozi wa mkoa, mkuu wa mkoa, wilaya, unawaambia nini?
Kama viongozi wa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mimi nawaambia kwamba wale ndio kioo cha jamii, wanaoona ambaye huyu mtu anastahili kusaidiwa au anastahili sifa gani au tumfanyie nini. Kwa hiyo mimi hapa sina ndugu, ndugu zangu ni serikali pamoja na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Nisiache jeshi la polisi, pia nao wananisaidia sana katika matatizo.
Sasa umesema hao watoto wako wengine wako wapi? Maana umesema mmoja unaishi naye hapa na kuna wengine wawili tena.
Mwingine huyu wa kiume ambaye ni Griva, naishi naye hapa kwa kuwa yeye amefika form 2. Mmoja yule yuko darasa la 3, anaye mwingine mdogo yule. Alafu kengine kakubwa kale ambako dada zake na huyu mkubwa kenyewe kalijaribia masomo hapa hapa Kashato. Kakapata mume huko nani Nyerere huko. Kwa hiyo sasa hivi kameshaolewa.
Aha.
Sasa kengine ambako kalizaliwa nje wakati mama yao ndio tunasumbuana naye, mahakama ilimwambia kwamba akikuwa huyo mtoto mrudishe kwa baba yake, kwa sababu wakati huo ulikuwa hujapewa talaka, wakati mmetoka na mimba kule ukazaa mtoto. Memzalia nyumbani, nimemzalia mitaani, akikuwa mrudishe kwa baba yake huyu. Kwa hiyo mahakama ndio ilitoa uamuzi. Kaniuliza kweli unakubali? Nikasema yote nakubali hayo, kwa sababu siwezi kupingana na vyombo vya sheria.
Lakini mzee Kasembe, kipindi hicho unaishi vizuri na mke wako mpaka kupata watoto watatu.
Ndio.
Hicho kipindi hajabalaluka. Ulikuwa unajishughulisha na nini?
Mimi ufundi wangu nilikuwa najishughulisha ushonaji cherehani, nguo za kike na za kiume. Nilikuwa nashona, mimi ni fundi kabisa.
Alafu isitoshe siku ambayo uteja umesuasua, nilikuwa napewa oda ya kutengeneza makoroboi na kwenda kulangulishia kwenye maduka makubwa pale Sumbawanga. Kwa hiyo maisha yalikuwa yanakwenda. Na kabla ya kushona mimi nguo za katika cherehani, kazi yangu nashona pale, mke wangu alikuwa nishampa mtaji, analangua miwa, anauza, anarundika pale, anauza tu. Kwa hiyo maisha yanaenda.
Na ilitokea nini mpaka ukaachana na biashara?
Kuachana hiyo biashara, wakati nimekuja hapa Mpanda, hiyo ilikuwa ni Sumbawanga. Wakati nimekuja hapa Mpanda, ndipo nikaungana na vikundi tena vya ushonaji.
Ndio.
Kaanza kushona, tunaishi vizuri tu. Yeye akaomba mtaji, nikampa mtaji wa kuuza nyanya na vitunguu. Mimi nashona huku na yeye anauza nyanya na vitunguu. Kwa hiyo kule ngumbe kule kule kwenye meza anakouza kule, wanaume wanaenda wanamuuma masikio.
Wanamrubuni.
Kwa hiyo anaporudi ndani naona majibu tofauti. Basi nikaona litatokea.
Kweli.
Mpaka mwisho nikaona limepelea mwisho wake.
Kujua hapa nimeshaibiwa. Aise.
Na mwanamke huwezi kumfunga kama mbuzi kwenye kamba, hapana.
Ni kweli.
Kwa hiyo niliishiwa kitu kama hicho, pozi za namna hiyo.
Kwa hiyo msaada unaoomba ni usaidiwe baskeli pamoja na mtaji angalau.
Mimi msaada wangu ni nipate baskeli. Nikipata mtaji baskeli pia itakuwa miongoni mwa kupatikana.
Asante. Kwa majina naitwa Asumani Juma Lumbwe, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kigoma uliopo katika kata ya Makanyagio. Mimi namfahamu mzee Protas Bazilio Kitoa kwamba ni mkazi wa mtaa wangu, anaishi barabara ya Ubende nyumba namba 22. Mzee huyu ni mlemavu wa miguu yote miwili, kwa maana ya kwamba ni kiwete. Mzee huyu kabla ya kufika hapa mtaani kwangu alikuwa akiishi eneo la Makanyagio, ambapo nasikia kulitokea mgogoro kidogo wa eneo ambalo alikuwa anaishi akiwa amejenga eneo lile. Basi baadaye akaja kupanga katika huu mji ambao ni nyumba namba 22 niliyoitaja, ambako anaishi mpaka sasa hivi. Lakini nimekuwa na mawasiliano naye ya mara kwa mara. Lakini ilipofika tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka huu 2025, alinitaarifu kwa njia ya simu kwamba ameibiwa baskeli yake, baskeli ya miguu mitatu ambayo ndio alikuwa anaitumia kwa ajili ya kutoka kwenda kutafuta riziki pahala popote pale alipokuwa anahitaji kufika. Nilimuuliza mazingira gani ambayo yamesababisha ibiwa, akasema kwa kweli ilikuwa hapa nyumbani na hao wezi walikuja wakafika wakaichukua. Kwanza ilinisikitisha sana kwa sababu nikiangalia baskeli ya mlemavu afu unakwenda kumuibia na yeye ndio anayomsaidia kufanya shughuli zake zote za kijamii za kila siku. Kwa kweli nilinisikitisha sana. Nikamwambia nashukuru kwa taarifa hiyo, lakini pia nilimshauri atoe taarifa katika kituo cha polisi. Lakini nilijaribu kumpa taarifa afisa maendeleo ya jamii kwa maana ya kata yetu kwamba huyu mzee amepata hii changamoto. Lakini pia niliwasiliana na aliyekuwa diwani wa kata yetu ya Makanyagio Mheshimiwa Idali Sumri kumpa taarifa hiyo. Lakini kipindi hicho wakati nawasiliana naye alikuwa hayupo, alikuwa amekwenda Dodoma kwa shughuli zingine za kiserikali, na aliniahidi kwamba pindi atakaporudi swala hili atalifikisha kwa mkurugenzi na kwa mkuu wa wilaya na kwa watu wengine kwa ajili ya kuweza kumpa ushirikiano mzee huu. Lakini sasa kwa sababu muda umekuwa mrefu na mzee bado ana mahitaji, na yeye amesema kwamba sasa hivi anaazima tu baskeli ambao ni zile za kusukumwa tu na mtu, ambao sio ile ambayo anaweza akajiendesha yeye mwenyewe. Kwa maana hiyo sasa hali yake imekuwa ngumu hasa katika utafutaji, kwa sababu bila kutoka hawezi kupata chochote ambacho itakuwa kama riziki katika maisha yake. Kwa namna yoyote ile nilimshauri pia baada ya kutoa taarifa kituo cha polisi, ni vema angeenda kwa mkuu wa wilaya ili aweze kupata kibali, ili aweze kuomba hata misaada katika jamii, kwa sababu mkuu wa wilaya ndio anayehusika kutoa vibali vya kuweza kumchangishia kiasi chochote kile atakachokihitaji. Lakini si tu jamii, katika hali ambayo tunamuona mzee wetu na maisha ambayo anaishi nayo, watu watakaoguswa na huyu mzee wetu tunaomba wampe msaada wowote kwa hali na mali, angalau aweze kupata hiyo baskeli na chochote kile ambacho kinaweza kikamsaidia katika kujikimu katika maisha yake. Maana miguu hana na miguu yake ndio hiyo baskeli ambayo imeibiwa na watu ambao wako na roho nzuri. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa mtaa huu Namuombea sana kwa jamii, na si lazima wakazi wa kata hii ya Makanyagio, sehemu yoyote, hata nje, kwa sababu taarifa hii najua itaonekana Tanzania nzima. Kwa hiyo.